Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Martha, naishi Fuoni, lakini natokea kanisa la ZLCC Kariakoo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Agnes William, natokea kanisa la TAG Kariakoo. Nimeokoka, nampenda Yesu, nawapenda kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa majina naitwa James Sefania Salo, naabudu katika kanisa la EGT hilo hapo jirani hapo.
Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Joram Benson, natokea hapa hapa Kisimambazi, ila naabudu TAG Kariakoo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Namsifu Naftali, nimeokoka nampenda Yesu.
Amen.
Nasali Kariakoo. Karibuni Kariakoo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Hadija Shabani, nimeokoka nampenda Yesu na sali Kariakoo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Nawasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Enata Revocatus Lucia. Nasali kanisa la TAG, nimeokoka na mpenda Yesu. Ninakaa hapa hapa uwanja wa ndege.
Amen.
Bwana asifiwe. Jina langu naitwa Abigail Petro, natokea Nongwe, nasali kanisa la Nayos Revival Center.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Benjamin Charles Daudi, nimetokea TAG News Revival Center, tunawapenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Angel Jonas, nimeokoka nampenda Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Monica, natokea Maoni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rachel Emmanuel, natokea Paje, nasali Kariakoo.
Amen. Karibu dada, tutamjitambulishe. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Hadija, natokea Arusha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Andrew Michael Malale. Nimeokoka na mpenda Yesu. Mimi ni mmoja kati ya wanafunzi ambao tupo kwenye programu hii ya Mwalimu Geoffrey. Natokea TAG pale Kariakoo. Karibuni sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Richard Pancras Sanga, nasali kanisa la TAG Kariakoo.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Jeremia Marisha, natokea ZCC. Karibuni na Mungu awabariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika siku ya leo ni siku imekuwa special sana. Bwana asifiwe sana. Tumepokea wageni wengi sana. Kumbe kuna wageni wengine tumewasahau. Karibu tutambulishe brother. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana mshangilie. Kwa majina naitwa Michael. Nilikuwa naabudu kanisa moja iko Arusha TAG. Sasa hivi niko hapa Bweleo. Nimeokoka na mpenda Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Demetrida Dominic, natokea kanisa la AGT City Center kwa Florian Josephat Kadusi.
Amen. Amina. Leo imekuwa ni siku nzuri sana, tuna wageni wengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wakati huu huwa tuna taratibu wa kuwakaribisha wageni. Tutakwenda kuwakaribisha wenyeji, tutawakaribisha wageni. Haleluya. Tutahesabu 1, 2, 3. Karibuni sana wageni. Wamesema irejewe, bado. Yaani haya makofi ya dhati ya kuwakaribisha kwa ugeni wote huu. Tunarudia.
1, 2, 3. Ehe. Karibuni sana wageni. Kama upo karibu naye mpe mkono, karibishe. Wamekuwa baraka sana kwetu. Kwa kweli Mungu awabariki sana sana sana. Na hata siku nyingine unaweza ukapita hapa ukashiriki ibada nasi. Karibuni sana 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 sana. Tunawapenda. Amen. Basi baada ya wageni, kwa ratiba ya wiki inayoanza kesho. Wiki inayoanza kesho ni wiki la maombi. Maombi yetu ya kuweza mwanzo wa mwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwezi uliopita. Kwa hiyo maombi haya yatakuwa ni maombi ya wiki nzima na yatakuwa maombi ya kufunga na kuomba. Wanaohusika ni wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako wiki hii tunafunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Kwa hiyo wiki hii inayoanza kesho itakuwa ni wiki la maombi ya kufunga na kuomba. Kwa hiyo wote tutakuwa tunakusanyika hapa kila siku jioni kwa ajili ya kumwomba Bwana. Haleluya. Kwa hiyo sisi njia pekee ya kuweza kuwasiliana na Mungu ni kupitia maombi. Biblia yenyewe inasema tuombe bila kukoma. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunahudhuria maombi hayo kila mtu kila siku jioni. Na siku ya Jumamosi kuanzia saa 3 mpaka saa 5 ni kipindi maalum kwa ajili ya watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo madarasa hayo ni muhimu sana kwa watoto. Kwa hiyo mzazi, muhimize mtoto wako aweze kuhudhuria katika kujifunza katika siku hiyo ya Jumamosi. Kwa hiyo muhimize aweze kuhudhuria katika ibada hiyo ya kila Jumamosi. Lakini saa 3 mpaka saa 9 mchana mpaka saa 10 itakuwa ni kwaya. Kwa hiyo wanakwaya wote tutakutanika hapa. Na saa 10 mpaka saa 11 maombi ya viongozi. Saa 11 mpaka saa 12 wana praise tutakutanika hapa kwa ajili ya mazoezi. Na ratiba ya Jumapili itakuwa saa 2 mpaka saa 3 ni maombi ya asubuhi. Kwa hiyo tujitahidi siku hiyo tuwahi mafike mapema. Changamoto ni kwamba watu hawafiki kwa wakati, hasa katika maombi yale ya mwanzoni. Na saa 3 mpaka saa 4 asubuhi itakuwa ni shule ya wanafunzi. Pia tuweze kuwahi kwa sababu shule ya wanafunzi ni muhimu, tunaweza tukajifunza zaidi, tunapata muda mrefu wa kuweza kutafakari neno la Mungu. Kwa hiyo tuweze kufika mida hiyo. Na saa 4 mpaka saa 6:30 mchana ni ibada kuu. Kwa hiyo unaweza ukawa message au ukafikisha message kwa mtu mwingine, pengine wengine hawapo hapa, lakini tunafahamu kwamba huwa ni